Mawili matatu, lakini kama game ulivyoiona jamaa walikuwa wanatega tega. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru sana washabiki wote wa Simba ambao walikuwa uwanjani na wanachama wote ambao walikuwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kitu kikubwa katika mchezo wa leo ni kwamba Simba wameendelea kudhihirisha msemo wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wale Gendarmerie wakija wale watapigwa sio chini ya goli 2. Tunachosema licha ya kuwashukuru wachezaji kwa kazi yao nzuri, tunaomba kwanza wasibweteke, waendelee na mazoezi ya nguvu, na sisi wenyewe wote tuendelee kuwaombea dua timu ya Simba. Sawa bwana. Na mimi nasema Tanzania inasifika kwa amani, lakini siku hizi kuna kitu kimeongezeka, inasifika kwa mpira kwa sababu ya Simba.
Amina.
Watu siku hizi kimataifa wanaangalia Tanzania kwa ajili ya mpira, wanaijua Tanzania sana kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo hii si swala la Yanga wala Simba au timu zingine. Hii wanachokifanya Simba ni mambo ya kimataifa, wanabeba bendera ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo wote tuendelee kwa support, kwa sababu tukiingia robo finali tutawabeba Yanga na watu wengine. Kwa hiyo tuendelee, ni heshima kubwa sana kwa sisi kushinda mechi za kimataifa. Kwa hiyo mimi nasema Simba tuiombee Mungu, tunaamini kwamba tutashinda. Ile taa ya kwenda robo finali ishaonekana kabisa, ingawa tuko safarini. Simba oye!